Bila kukupotezea wakati na kupeleka kwenye tukio ambalo linatukia sasa hivi, najiunga na ripota wetu moja kwa moja ili aweze kuripoti tukio hili. Ni tukio anavyoambiwa ni kwamba ni mtoto mlemavu. Sasa Mungu ndio huwa anatoa riziki ya watoto, yani baraka zile. Mtoto ni baraka, uelewe. Sasa Mungu ndiye hutoa hizo baraka, lakini akikupa mtoto ambaye hujatarajia, wewe utampa sifa na utukufu. Hebu tuende moja kwa moja kwa Tongoi Master ili tuweze kuona ili tukio lilitokeaje. Naam, bwana Tongoi Master, hebu tueleze vizuri tuweze kufahamu kwamba hayo ni maeneo gani na hicho kilichojiri kimeanzaje na ikawaje. Hebu tupe mambo yalivyokuwa.
Na MTZ na kupata kikamilifu hapo studio. Inafahamika Tanzania elimu ni bure kuanzia msingi mpaka sekondari. Sasa angalia hawa wazazi wa Tindiga baada ya kumpata mtoto mlemavu, angalia kitu alichokuwa anamfanyia na kuto kumpeleka mtoto shule ni makosa. Tuone kwa tukio jinsi lilivyo.
Mama Degree.
Eh.
Mimi na kofia yangu iko wapi?
Kofia yako. Muulize Eliki.
Eric. Kofia yangu iko wapi baba? Umeiona? Hebu niletee.
Wewe kofia muulize Eliki.
Eric.
Mm.
Mama Doni.
Be.
Mimi nataka nitoke. Niende hapo garage. Kuna jamaa ameleta gari.
Iya.
Ah. Mbona hujaenda shule Eric?
Leo Jumamosi.
Leo Jumamosi. Unaenda hivyo hivyo.
Mwanangu.
Kwani Jumamosi hawaendagi shule?
Jua mtoto atapumzike. Mamusa.
Anapumzika nini? Akatapumzika akimaliza shule huyu. Eric, mwanangu wewe unaenda unajisomea.
Na baba. Sawa baba.
Sawa?
Sawa.
Wewe ndo jembe.
Sawa.
Tunataka maisha ya hii familia wewe uyabadilishe.
Sawa.
Sawa? Tujengee na nyumba, tubadilishie maisha.
Sawa baba.
Mimi naondoka.
Sasa mbona unaondoka usubiri chakula? Chakula chenyewe kimekaribia kuiva kabisa.
Chakula kimekaribia nione kidogo.
Sasa uone nini jamani?
Kidogo. Sipakua hapo kidogo. Nitakula nikirudi.
Kama mpa ule.
Huyo mama yenu naye ananitesa. Sasa unasubiri nimeshavaa viatu kila kitu, alafu unaniahirishia.
Baba Don. Nilikuwa nasema vipi kuhusu ule mpango?
Upi? Mpango upi?
Baba Don kutokumesahau
Nikumbushe, mambo ni mengi sasa hivi.
kweli. Ule
Alafu kasuke. Nywele sijui zimekaaje. Basi nimekupa.
aenda
Mpango gani unasema?
Baba Don kwenda shule.
Hivi. Wewe una shida gani? Mpaka huu mdomo mpaka tushike tushone shone labda ndo ufunge. Wewe nishakwambia. Huyo ni takataka. Nyumba ngoja akae huko ndani. Huyu Eric njoo njoo njoo. Umemwona hili jembe? Simama hapa. Mguu pande, mguu sawa, mguu pande, mguu sawa, geuka. Umeona? Hili ndo jembe. Na huyo atasoma. Hata nikiuza suruali tembee na boxer nguo chanika chanike. Huyo anasoma. Eric mwanangu, nenda kwa Mangi mwambie akupe daftari uje ukaa hapa usome, mama yako ajue kwamba wewe ni jembe.
Na baba.
Sawa?
Lakini Bariki na Doni ni mtoto wetu. Doni ni mtoto wetu pia. Haifai kila siku Eliki Eliki. Eh?
Wewe unajua unakuelekea huyu anawezaje kusoma? Eric Doni anawezaje kusoma?
Doni naye ana moyo. Kwani unadhani Doni haumii?
Hili unajua ni laana hii. Hii unajua ni laana. Hili ni laana. Na uliletewa majaribio.
Baba Joel usimsemee mtoto ni laana kwa sababu naye anataka kucheza na watoto wenzie kama watoto wengine.
Doni, Doni, Doni. Njoo, njoo, njoo. Oh, unaletea mambo ya ajabu.
Baba Eliki, niachie mwanangu, mimi niachie mwanangu.
Umeona? Wewe.
Niachie mwanangu.
Aende shule. Pumbavu wewe. Kata kata maziwa nifanye mshikaki wewe. Wewe kila siku unaletea upumbavu. Watoto ni wenyewe.
Kwanza shida ni Shida ni nini? Mbona mnapigana asubuhi asubuhi?
Jirani mwanangu, jirani.
Mwanao kafanyaje? Maana nani yule Eliki, yule nani yule yupi?
Doni. Baba Doni hataki kumpeleka shule.
Wewe unaweza kusimama?
Simama, simama tuone. Simama basi, nasema simama, si unataka kwenda shule. Wewe utasimama wewe? Eh? Simama baba, wewe si unataka kwenda shule. Utapigaje mguu pande mguu sawa? Unaweza mguu pande.
Na haki ya kusoma baba.
Mguu pande, mguu pande, piga mguu pande.
Na haki.
Wewe nasema piga mguu pande, piga mguu pande Doni.
Baba.
Wewe ukitaka kwenda shule, wewe ukitaka kwenda shule unaenda kuniaibisha. Mimi nimesimama mtu mzima, unaenda mwanao yuko kule shule, sijui mbovu mbovu, wewe unapiga mguu pande. Alafu kila siku wanaletea taarifa, mwanao hawezi kupiga mguu pande, yupo yupo anajiburuza anajiburuza anajiburuza.
Yaani baba Doni huyu hataki kumpeleka shule.
Hataki jirani.
Anasema hebu twende, anasema shida ni nini yani kwamba
Kisa mwanangu kama unavyomjua ni mlemavu. Na yeye hataki kumpeleka shule kabisa.
Nishakwambia wewe hii ni laana. Simama uone kama uweze kupiga mguu pande. Simama, simama. Umeona sasa? Hata huwezi kusimama ukapiga hivi, wanaume wako uko wapi? Wanaume wako uko wapi? Wewe kwanza dawa yako ni ndogo. Njoo huku. Dawa yako ndogo.
pole pole pole, twende.
Jirani, inaniuma jirani.
Lakini ninyi tatizo mambo mnaficha ndani. Kwa nini mlikuwa mmekaa ndani kumbe hilo tatizo lipo na mpaka kumbe mbona ngoja twende.
Jirani, mimi napigwa kila siku kwa sababu ya Doni.
Unakufaa kabisa na nakuficha kwenye banda naandika mbwa mkali. Umeelewa? Nakuja kila siku unaniaibisha. Kila siku unaniaibisha. Kaa kwanza uone. Na kuhifadhi. Hapo nitafute chake kabisa. Hata mkazi. Sasa mwana mtu anakuja kunitakia kazi. Watu kama nyinyi, watu wa design yao panapostahili kukaa, huko ndiko panapowafaa. Wewe unaenda unataka kwenda shule ufuate nini? Aibu kwa familia kabisa. Ndio maana juzi nimekutana na mzee Juma ananiambia, mwanao kilema, sijui nini, kilema kilema. Kilema. Kilema unafuata nini shule?
Kila siku mimi napigwa kwa sababu ya Doni. Kila siku mimi
Tatizo ninyi mnakaa kimya. Mambo haya unatakiwa uyaseme. Unasema kwamba yuko wapi?
Ambaye niamlia mwanangu mimi mwenyewe.
Yuko wapi?
nilikuwa ameshampeleka kule kumfungia mwanangu, lakini huyo mwanaume ana nini jamani?
Wewe uondoke, umeelewa? Watu wengine wewe ni mtoto nimemzaa mwenyewe, mimi ndo nina maamuzi na wewe, sio mtu mwingine, sio nani nani. Alafu ikumbuke kwenye hii nyumba mimi ndo baba. Sawa? Siku nyingine nikusikia unanyanyua nyanyua, baba shule shule. Pumbavu, unaweza kujilipia ada wewe? Unaweza kujilipia ada? Haki haki wewe unajua haki, wewe unajua haki. Naweza huko.
Peleka
Mtoto
Sasa huko
jamani,
nimezaa mwenyewe,
anampeleka
anampeleka huko
nafanya
kufanya nini?
kumfungia jamani, bado
kazi mwenyewe. Haijalishi nani. Umerudi tena. Wewe nishakwambia toka.
Hebu tulia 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 ndugu yangu.
Nishakwambia mtoto ni wa kwangu. Hamna anayenipangia, sawa?
Tulia kwanza, jasho zote za nini hizi?
Umenielewa?
Jasho zote za nini?
Huyu mpumbavu. Huyu mama ni mpumbavu sana.
Ngoja kwanza. Wewe kwa nini unamwacha mke wako asubuhi asubuhi anakimbia anasumbua majirani?
Mimi ndo nimemtoa kwa sababu ananisumbua. Huyu mtoto
Ngoja kwanza, kwa nini huyu yuko hapa?
huyu nataka kuficha huku kwenye banda.
Baba Doni, niachie mwanangu.
Tulia kwanza, tulia. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Bwana, sikiliza ndugu yangu.
Achie mwanangu.
Unajua haya mambo ni rahisi sana, sio kama unavyoyachukulia.
Urahisi wake upi? Hii laana hii unajua?
Acha kumkufuru Mwenyezi Mungu.
Hii laana.
Usimkufuru Mwenyezi Mungu tafadhali. Unanisikia? Sikiliza nikwambie. Wewe, hebu shida yako ni nini? Amenielezea kwamba sijui wewe hutaki huyu aende shule. Kwa nini hutaki huyu aende shule?
Huyu ni mlemavu, huyu hawezi kusimama, unaona?
Acha
Unaona?
Baba Doni, mimi niachie
Unaona?
kwanza, acha.
mwanangu jamani.
Akienda shule anaenda kunia huyu mtoto ni laana.
Hebu jiheshimu ndugu yangu.
Sawa?
Jiheshimu ndugu yangu.
Nielewe mimi nakwambia.
Jiheshimu ndugu yangu, jiheshimu. Hapa nitakuwa kwenye kiwango kibaya cha hasira.
Wewe huwezi kuniamlia huyu mtoto ni wa kwangu, nimezaa mwenyewe, naamua mwenyewe. Na tusa njoo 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 nani? Eric njoo. Umeona? Umeona huyu mtoto? Hili ndio jembe. Hili ndio nataka nisomeshe, sawa? Huyu hii laana hii naweka huko kwenye banda, naficha naandika mbwa wakali. Sawa?
Hivyo uko kwenye kiwango kizuri cha akili wewe?
Wewe kwanza ni nani? Kwa sababu mimi najua ninachokifanya.
Mimi nakuuliza uko kwenye kiwango kizuri cha akili ninavyokuambia, wewe umeanza kumtesa. Nimeona miguu yote kama atakuwa ameburuza
Anamburuza mtoto na kiti anacho, hataki kumbeba kwenye kiti.
wewe. Sikiliza nikwambie. Tulia tulia.
Nini?
Wewe hebu tulia. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Huyu ana haki kama watoto wengine. Ana haki ya kucheza, unaelewa? Ana haki ya kusoma, unaelewa? Ana haki ya kufanya kazi, unaelewa? Huyu sio laana kama unavyokufuru.
Ana haki huyu unaona anasimama mzee.
We Baba Doni
Huyu unaona
Acha, hebu kuwa
jamani,
anasimama huyu.
sikiliza nikwambie wewe, sikiliza.
jamani. Ah.
Nimekwambia nitakuwa kwenye kiwango kibaya cha hasira, nitashindwa kukueleza vizuri.
Eric njoo.
Alafu tu
Unajua wewe nisikilize, wewe una akili. Huyu mtoto na huyu nani bora? Nani bora? Wewe kwa akili yako ni mzazi una akili, si ndio? Ungemsomesha wapi? Ungeweka nguvu zako.
Sikiliza, huyu na huyu wote ni sawa. Ndio huyu hapa na jina.
Usawa wao uko wapi? Huyu unaona ana miguu mibovu mibovu kama hii.
Umeona hii miguu mbovu mbovu?
Baba Doni, Baba Doni jamani.
Hebu jiheshimu bwana, jiheshimu bwana, tutakorofishana. Unajua mimi nipo na kueleza vizuri, wewe hutaki kusikiliza ninachokueleza, alafu unaendelea kuendelea huu na ujinga unaofanya.
Jamani.
Unajua unaniudhi sana.
Ni mwanangu.
Mimi nakuelezea kwa utaratibu kwamba huyu ana haki kama huyu ana haki ya kucheza, haki ya kusoma, haki ya kufanya kazi. Sasa wewe sikiliza sikiliza nikwambie ndugu yangu, kama hutaki kuelewa utaelewa kwa njia zingine, alafu baadaye utajuta. Sikiliza nikwambie, sikiliza, kuanzia leo ulishamtafutia shule, kuanzia leo atafutiwe shule huyu ata
Nani amtafutie? Nani amtafutie?
Mimi nimemtafutia shule.
Wewe kama mimi nimekuoa, kama wewe ni mke wangu, unamsikiliza huyu mpita njia au unanisikiliza mimi?
Sikiliza nikwambie.
wewe unataka aishije huyu? Wewe unataka aishije?
Huku na banda nimeshamaliza, hapa imebaki lipo, napiga naweka ndani, naandika mbwa mkali, nalisha bure, nakunya bure, nimeweka na choo kwa nyuma kule. Sawa?
Umesikia shemeji?
Kwa hiyo mbona
Hivi wewe pumbavu, hebu njoo. Unajua mimi nimekwambia kiutaratibu, nakwambia kiutaratibu husikii. Sijui unanielewa.
kwani mimi shida yangu iko wapi?
Shida yako ni kwamba yule mtoto ni sawa na watoto wengine. Huyu ni sawa na yule unamwita Eric, wote ni sawa. Na nakwambia hivi, wewe hebu njoo.
Eric mzima, Eric anatembea unajua. Eric ni mzima mzee. Eric ni mzima. Eric wewe hauna miguu mbovu. Njoo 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 hapa. Rudia aone, hakuwepo. Piga mguu pande. Mguu sawa kikakamavu kianaume. Mguu sawa, mguu pande, geuka. Nenda darasani, nenda chumbani kwako kule, katafute shule some. Umemwona huyo anapopiga?
Wewe sikiliza nikwambie.
Sio kama umeniona.
Mwanzoni nimekwambia kiutaratibu, sasa naona hasira zangu zinataka kuniumiza kwa sababu yako wewe. Unasikiliza, huyu Doni ni mtoto kama watoto wengine. Huyu Doni ana haki kama haki za watoto wengine.
Kabisa baba, kabisa.
Huyu mtoto, sikiliza nikwambie ninavyokuambia, sikiliza. Nilikwambia kwa utaratibu hujaelewa. Sasa kamata chini mwenyewe, alafu nikurekebishe.
Sasa nakamata kwa mimi kumwadhibu mwanangu, kumpangia maisha mwanangu.
Huyu unampangia maisha, unamtesa. Huyu
Nampangia.
Umesikia shemeji?
unamburuza, unamburuta. Wewe unakuwa katili, unakuwa
Kwani mzee, wewe nikuulize, laana kama hizi ungekuwa ni wewe unawaweka wapi?
Kwa mfano wewe ungekuwa umezaliwa kama huyu, ungefanyaje?
Mimi ndo maana sikuzaliwa.
Sasa sikiliza, huyu ndio mtoto wako na ni mtoto, ni baraka Mungu amekupa na wala sio laana.
Baraka hii, baraka hii.
Kabisa. Baba Doni.
Ngoja ngoja, hebu tulia tulia.
Hii baraka. Wewe unyamaze.
Tulia, kaa kimya, kaa kimya, kaa kimya.
Umesikia shemeji? Umesikia shemeji?
Mambo vipi? Unaitwa nani jina lako?
Don.
Unaitwa Doni. Doni, wewe ungependa kusomea vitu gani kwa mfano ungesoma?
Some huyo.
Kompyuta, ungependa kusomea kompyuta. Doni anataka kusoma.
Anapenda sana kompyuta.
Na unajua mtu anayekitaka kitu sana. Unaona Doni? Doni amevaa hizi si kama uniform hizi. Maana yake anapenda kwenda shule. Ila wewe mpumbavu ndio unakaa hapa na kila siku nakwambia, sasa sikiliza. Lazima ujue kuwa watoto wote wana haki.
Sawa.
Watoto wote wanafanyaje? Wana haki sawa, mtindiga mkubwa.
Wanawake sawa.
Yaani wewe unaniuzi kuliko nini?
Lakini mnaona huyu hii mikono inaweza kushika kompyuta hii.
Inashika jamani.
Unasikia watoto wote wana haki nini?
Sawa.
Watoto wote wana haki sawa. Yaani unaniuzi sana. Lazima ujue watoto wote wana haki sawa. Yaani wewe unani Hebu simama, simama, simama.
Unajua wewe ni mtu mzima, sawa?
Simama kwanza, simama kwanza, wewe ni mtu mzima.
Mimi nakwambia, sawa?
Lazima ujifikirie. Kwa hiyo unamaanisha huyu mke wako hana akili kila siku anavyokuambia mtoto aende shule?
Mimi huyu anasema tu hai mtoto aende shule, mtoto aende shule, sawa? Haya mambo mimi mengine huwa siyajui, umeelewa? Kwa sababu ukiniambia mtoto aende shule, mimi nafikiria anapoenda kule shule
Sasa kwa nini kama haya mambo huyajui unamtesa sana? Kamata chini tena, kamata chini, kamata chini.
mimi sina shida.
Sikikamata chini.
Umeona?
Lazima ujue watoto wote wana haki.
Sawa.
Wana haki nini?
Sawa.
Wana haki sawa. Sikiliza, kuna mashirika ambayo ukishindwa wanamsaidia huyu mtoto.
Na walikuja.
Mashirika yapo, unaelewa, kuna taasisi.
Walikuja baba.
Acha uongo, amekuja lini?
Jitambue, walikuja hapa.
Wewe hutaki, mashirika yapo, na kama hutaki kuna watu ambao wapo wamejitolea, wanaweza kukuelimisha. Wapo hawa wanaitwa aliotaja wanaitwa Jitambue, sijui Jitambue, wapo wanakwambia huyu mtoto anaweza kaenda sehemu fulani wakakusaidia.
Jitambue, walikuja hapa kabisa.
Lakini wewe umeshaweka akilini kwamba mtoto akizaliwa hivi tayari ni laana. Laana kwa wakati huyu anaongea na anataka kujifunza kompyuta. Alafu
Unajua mzee, kiukweli kabisa, sawa?
mnauzi sana nyewe watu wa hivi. Nyewe watu wa hivi mnaniudhi sana mimi.
Kiukweli kabisa. Kiukweli kabisa sisi na mazingira yale tuliozaliwa, sawa? Hawa watoto ni laana, umeona? Na haya mashirika mimi nilikuwa sijui kama yapo, kwa sababu hamna mtu ambaye amewahi kuja hapa nyumbani kwangu kunieleza kwamba watoto wanastahili haki
Baba Doni,
Sasa
sawa, umeona?
muogope Mungu.
sikiliza, sikiliza, mke wako anasema ashakuja hata potelea mbali, hata kama walikuwa hajaja.
Yawezekana walikuja, mimi sikuwepo.
Mbona huyu shule anaweza kwenda lakini
Waliwezekana huyu anajifunza kutoka kwa mdogo wake, yeye hawezi kwenda, ni aibu. Lakini ingawa sasa hivi sasa nimeelewa, umeona kwamba hawa watoto wanastahili nao haki, sawa.
Unajua wewe na
Lakini mimi nikuombe sisi kama watu wazima, sawa, wewe haya mambo haupasi kutumia Mbona niadhibu hivi kimbele mbele mbele ya mke wangu?
Sikiliza, sikiliza.
Unaona?
Hivi wewe ulikuwa unawaza nini unavomburuta, unamsukuma yule amekuja kunihadisia kwamba unamburuza, umemtoa kule mpaka huku kwa
Shida ni uelewa, kwa sababu nimekuambia kama nilivyokuambia, hamna watu wamewahi kuja hapa nyumbani kunielezea kuhusu haki za watoto.
nyie mnakuwa mna matatizo sana.
Umeona? Sasa
Sikiliza sasa nikwambie. Sikiliza nikwambie.
wewe kama Msamaria mwema umeshaniambia, mimi nimeelewa, namtafutia shule.
Haya. Basi mbebe vizuri, mbebe vizuri.
Umeona?
Alafu mimi nitaenda niwatafutie hao Jitambue, nikuletee kwa sababu najua walipo. Alafu mbebe vizuri, unaelewa? Huyu mbebe vizuri.
Sawa, mimi sina shida, mimi sina shida.
Mtoto mzuri kabisa, handsome kabisa.
Mimi sina shida. Twende ndani mwanangu, twende ndani mwanangu.
Lakini wewe unaleta mambo usichoke, usichoke.
Twende ndani ukae.
Na mimi nipo, napatikana.
Twende ndani.
Wewe nitafute sehemu yoyote akileta mambo ambayo hayaeleweki.
Mama Degree.
Una
Nashukuru
Mama Degree.
kwa sababu
shemeji, Mungu akubariki.
Mama Degree.
kwa sababu
Eric. Njoo mwanangu, njoo nipe baiskeli. Ya nani?
muogeshe vizuri yule.
Leta baiskeli ya kaka.
Mungu akubariki shemeji.
Tumpeleke shule. Mwambie mwalimu wako mkuu Jumatatu unamleta, sawa?
Kwa nini lakini ulikuwa unafanya hivyo?
Umesikia?
Eh?
Leta kaa.
Wewe unafikiri mtoto wa hivi ni peke yake?
Eric, unajua kuhesabu mwanangu? 500 ongeza 500.
Bwana, si atajifunza.
Bongo. Ah. Wewe umejifunza kwa mdogo wako, lakini sasa hivi akaa vizuri.
Sasa mtu alikuwa na kiti chake, mtu anambu.
Mwanangu, sawa eh? Na hizi nguo nitaenda kubadilishia, sawa? Jumatatu.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Nikiripoti kutoka maeneo ya Maji Chumvi jijini Dar es Salaam, ni mimi Tongoi Master wa Bakora Premium. Kwako MTZ.
Naam, ndugu mtazamaji, kama umevyoona, kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana. Unajua mtoto ni baraka, haijalishi ni yukoje, ni baraka Mungu anatoa. Kwa hiyo kumburuta, kumfanya yani kama ile brutality ambayo umeiona inatokea, hapana, hapana. Kwa hiyo mtoto ana haki ya kwenda shule, tena kama huyo anaongea vizuri. Na ndugu mtazamaji, kwenye namba hii ambayo inapita hapa, na namba ya WhatsApp hii ambayo inapita hapa ni namba yetu. Unaweza ukatoa maoni na unaweza ukatupa taarifa yoyote ya mtu anayefanyiwa ukatili sehemu yoyote. Sisi tutafika na tutafanya kustopisha, yani tutalishughulikia hilo tatizo ipasavyo. Kwa hiyo hebu toa taarifa yako hapa. Kama umeipenda video hii, tafadhali like, comment na share. Na ili uwe wa kwanza kuziona video kama hizi, subscribe na pia bonyeza kikengele cha taarifa.